We nawe usitaniwe. Sasa nakwambiaje, shughuli naitaka na kijola nakitaka vile vile. Huyu mumu kama anifahamu mimi kama ni mtu wa utani.
Nyomokela, hivi utaacha lini hizo tabia zako? Lakini nimeongea na wewe mara nyingi, lakini unielewi. Kila siku naongea na wewe kuhusu habari hizo hizo. Eh? Nimekusikia kila kitu mlichokuwa mnaongea pale. Sijui mnaalikana shughuli. Hivi wewe ni mtoto wa kiume, wale ni watoto wa kike. Wewe na wale watoto wapi na wapi? Eh? Kila siku tunaongea kitu hicho hicho kimoja jamani. Umesahau kabisa misingi yote ambayo tumeachiwa. Sasa hivi hata Biblia husomi, kanisani hauendi. Eh? Umekaa kualikana shughuli, sijui vijola, sijui vitu gani. Wapi na wapi wewe mtoto wa kiume? Eh? Hivi ni lini nitaongea hivi mpaka lini? Wewe ni mtoto wa kiume. Ashupazae shingo mwisho ukatika. Biblia ndo inasema. Sasa wewe endelea.
Dada, ah. Kwanza ushafika saa ngapi hapa kama mzimu? Ah, mambo yao mimi ndo ambayo nishakataa. Kuleta kimama uchungaji mimi mambo yao siyataki. Nini nibadilike kipi? Mimi ni Nyomokela na najua kabisa ni kijana wa kiume. Ehe, nimekuletea bwana nyumbani kwamba basi dada yangu dada Mary bwana huyu hapa nishapata, ukasema basi hao mdogo wangu amebadilika amekuwa mtu wa tofauti. Sijakuletea bwana, mimi ni Nyomokela na nitabaki kuwa Nyomokela na mimi najijua mtoto wa kiume. Kuhusu marafiki ni kawaida tu, hata nikiongea nao wanawake kwani kini kinachoharibika? Ah, dada mambo yao mimi siyataki bwana. We kama una mishe zako basi nenda na mimi niache na mishe zangu. Alafu nilisema kila mtu afuate za kwake. Zako zangu. Mambo yao mimi siyataki. Ah.
Haya, utanikumbuka nakwambia. Yaani usiposikia haya lazima utakuja kunijutia. Utakumbuka maneno yangu. Mimi nimeishia hapa.
Dada niachage mimi, niachage na maisha yangu. Ah, mimi nishakuzoea. Mambo yale yale yale. Ah, nipishage.
Nyomokela. Wewe Nyomokela.
Haya. Kwa hiyo huko mlipotoka ndio mmeambiwa kuwa hapa ndio kituo cha watu walevi, si ndio? Au mliambiwa kuwa hapa kuna dawa za watu wanaolewa?
Sikia kijana, hebu acha shobo. Shobo kama hizo ndo wanaume kama nyinyi kule dawa wanapelekwa kwa mpalange. Mnaanza shobo kidogo kidogo, mshaka moja kutamani hata iPhone. Sasa basi, iPhone ina macho hayo matatu. Ukiambiwa utoe moja utakataa? Kila anavyokuangalia wewe huwezi kukataa. Angalia, utauponza.
Sasa hivi mnavyofikiria mpaka kufikia muda huu ni nani ambaye ameuponza? Au ni nani ambaye anaweza akatoa jicho la tatu? Kati ya wewe au mimi? Sikizeni niwaambie kitu. Kitu ambacho mfahamu. Hakuna kitu nachukia kama udharau kitu ambacho nimefanya kwa nguvu yangu. Halafu sasa kingine, kijiji kizima wenzako wanafahamu mimi ni nani, na mimi ndo daktari bingwa wa kutibu walevi kama nyinyi.
Sikia nikwambie kijana, kila nikikuangalia wewe ni bado kijana mdogo sana. Unavyokuwa na shobo hivyo utakuwa chakula cha wauni.
Sasa huyu ndo mfana mwenyewe.
Eh?
Huyu ndo mfana mwenyewe.
Sasa mmoja ananiambia muda wote mimi namaliza matusi. Nataka niuponze nini?
Haya sasa, mshapata majibu. Pakwenda mshapafahamu sio? Halafu wewe, nilikwambia toka muda. Katika nyumba yangu au nyumbani ninapoishi, Sihitaji kukuona ukipita wala ukikatiza. Leo umefuata nini? Sikiliza, chukua mzoga wako alafu mrudi mlipotoka, kabla sijafanya tabia zangu zilizokuwepo za zamani.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali,
Hivi mjomba, unanitafuta nini wewe? Eh? Kitu gani unachokitaka kutoka kwangu mimi? Eh? Au unataka roho yangu mjomba? Haya, niambie kilichokutoa kule mpaka huku kitu gani? Mjomba, unajua unataka kunichanganya. Unaweza kukaja hapa na mimba yake hapa. Sijui hapo kumpeleka. Na umekuja nitakupeleka wapi mjomba? Eh? Sasa nitakuumiza mjomba. Nitakuumiza.
Mungu wangu. Hapa nyumbani kwa kina Mumu tena pamegeuzwa kwa ulingo. Uwanja una nini jamani? Mbona una balaa? Na huyu kidudu mtu yuko wapi? Mbona simuoni? Mungu wangu. Aisee, hii familia ina matatizo. Uwanja wa ulingo tena? Haya nimeambiwa nisikanyage yangu na macho na masikio.
Mjomba, huyu akunifunga mimi hapa na kunipiga.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Eh? Naongea na wewe mjomba. Umesahau mimi ni nani? Mimi ni mama yako. Mjomba ni mama. Ah! Dada aliniachia wewe nikulee na nimekulea vizuri mjomba wangu. Hata shida iko wapi? Umetoroka, sijui upo wapi. Damu mzito kuliko maji mjomba. Ndio maana nikaona kule kijijini kwetu kukaliki, mpaka nikutafuta nikuone mjomba wangu, ili moyo wangu uwe na amani. Nimekuja hapa mjomba, unanipiga tena, unanipiga mimi mama yako. Ah, mjomba, unaona hili ziwa ili wewe ndio umenyonya mpaka umefikia hivi. Alafu nikwambia kitu mjomba, umeona wale machizi barabarani wanaokota makopo mjomba, wale hawakuomba kuwa vile na wala Mungu hakuomba vile. Ni ukorofi na ujeuri kuto kuheshimu wazazi wako kama wewe, ila mimi nakuonea huruma sana mjomba. Au na wewe nikutolee radhi eh? Nivue
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
mjomba? Mimi siondoki, siondoki, nakaa hapa hapa. Ukinyanyua mguu kurudi kijijini, tunarudi wote mjomba. Mjomba, sikuachi
Mjomba. Lakini mjomba mimi unajua naishi vipi mjomba wangu hapa? Mimi sijui tutaishi vipi hapa mjomba mimi.
mjomba. Kelele.
Haelewi chochote. Kiguna njia huyu mwanamke. Kiguna njia. Nilijua tu haupo nyumbani.
Sasa nika nyumbani mimi kuku. Yaani nisitembee tena. Kwanza kama unavyonijua.
Nashukuru. Mumu yuko wapi?
Ha! Mumu tena. Yaani huyo ndo kiboko huyo mtu anatembea na alivyo mfupi kama unga robo. Sijui hata alipo.
Sasa siwa, mnawacha wageni nyumbani, afu nyewe mnaanza kutangatanga, kaka yako hayupo, Mumu hayupo, wewe pia haupo, mmewacha wageni nyumbani. Hivi mnaweza kuelewa nini kinachoendelea nyumbani?
Kuna nini?
Kuna nini? Hilo ndo swali la kuniuliza. Sasa huko nyumbani huko kumechimbika. Na ushukuru Mungu nimepita pale nyumbani, nisingepita sijui ingekuwaje, na huko sijui nimeacha ikoje. Nimeshindwa kwenda pale kuamua kwa sababu kakako amenikataza na siwezi kuingilia uamuzi wa kaka yenu mnavyomjua. Nenda huko nyumbani, utachokikuta utajua mwenyewe. Lakini nakuombea tu usikute damu.
Kuna nini?
Sio kuna nini, nenda. Unachelewa mama, nenda. Oh. Wanawake kupuyanga tu, kukaa nyumbani kuiangalia familia. Mumu hayupo, kaka mtu hayupo, yeye mwenyewe pia hayupo, wamewacha wageni nyumbani. Muangalie miguu yake kaspana, nenda kajionee mwenyewe huko.
Mimi nimekuita hapa, nahitaji kuzungumza na wewe maneno machache tu.
Niambie, nakusikiliza.
Unajua mfano, nampenda sana Bilali. Kila nikijitahidi kukaa naye mbali nashindwa. Isitoshe, kuna kitu amenifanyia juzi mimi sijakipenda, ananifukia kama mtoto mdogo. Yaani ananionyeshea dharau. Nisaidie basi ili niweze kuwa karibu naye.
Sonia, nadhani unafahamu kuwa Bilali ana matatizo. Tena ni matatizo makubwa sana. Na naweza nikasema chanzo cha matatizo haya ni wewe, kwa sababu mumeo ndo mtu anayehusika na hili jambo. Na kuhusu kuongea naye, haya malalamiko unayonipa wewe na yeye huwa ananipa. Ila cha muhimu sasa ni wewe kuzungumza na mume wako, huenda Bilali matatizo yake yakaisha.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Mume wangu nimeongea naye sana. Tena sana, lakini hataki kunielewa kabisa. Yaani anakataa kabisa.
Muone kwanza alivyoinamisha kichwa chake. Kaa kobe. Kazi kusema tu ya wenzie. Usije nyumbani, usije nyumbani. Mimi ndio maana siku ile nilimwambia huyu kwamba ya kwako tunakufichia, tumekubania kwenye makwapa, lakini ya wenzio kusema sema cheki. Kaka huku wawili wanafanya nini kama si umalaya?
Kwa hiyo unahisi wewe unaweza kumsaidia nini Bilali?
Wewe nikutanishe naye alafu utaona mimi namsaidia vipi.
We mfana! Njoo mara moja. Njoo!
Nakuja.
Samahani kwa kuharibia mazungumzo.
Hivi wewe ni mara ngapi nilikwambia kuhusiana na mimi? Na nilishakukataza usilete mazoea na mimi wala familia yangu. Kwa nini haunisikii?
Hapa sipo nyumbani kwenu. Unasikia mfana eh? Hapa sipo nyumbani kwenu. Ndio maana nimekuja hapa nimekwambia samahani kwa kuharibia mazungumzo. Upo na mwanamke pale. Najua ulikuwa unatongoza. Umalaya unao. Ndio maana nilikwambia siku ile ya kwako nimeyaficha wewe, nikiamua kukumwagia na kumwagia. Na mimi sio mara ya kwanza mara ya pili kukuona na yule. Mara nyingi sana kuona naye, lakini sio shida zangu.
Hivi wewe mazungumzo ya mimi na yule, wewe anakuhusu nini?
Sio shida zangu. Nyumbani kule shida zako kule zinauana. Ukikuta damu imemwagika shauri yako. Nakuwa mbaya lakini kuna muda nakuwa mwema. Ningekuwa mbaya nisingekuja hapa kukupa hizi taarifa. Ndio kilichonileta. Ukichelewa haya, usipochelewa haya, sio shida zangu.
Sonia, nakuja, nenda nyumbani mara moja.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, Bilali, Kukuta